Kiwango kingine bora sana leo kimeweza kuonyeshwa na wachezaji wa Simba, kubwa kuliko Moses Phiri akiweza kuongelewa kwelikweli. Moja kati ya wachezaji ambao walitambulishwa walikuwa waongelewi sana, lakini hivi sasa ndio habari ya mjini. Mchezo wa kwanza alifunga goli moja, mchezo huu amefunga magoli mawili. Almanusra leo aweze kufunga hat-trick, lakini ndio hivyo, Simba ameweza kupita katika hatua inayofuata goli 4-0. Goli 4-0 kwa maana ya matokeo ya jumla. ALIKAMWE, mchambuzi wa soka hapa nchini Tanzania, ameweza kuzungumza na kuweza kuchambua namna gani ambavyo ameutazama mchezo wa leo, akiweza kusema malengo ya Simba kwenye ligi ya mabingwa ni kurudi robo finali, hivi ushindi dhidi ya Big Bullets siamini kama ni stori kubwa kwao, ila uso wao utapambwa na tabasamu kuhusu performance ya kikosi chao tangu msimu uanze. Dakika 90 za leo ndio mashabiki wa Simba wameona positive nyingi kwenye kikosi chao: kasi, morali, umakini na upambanaji, na kubwa zaidi ni wachezaji wao nyota kuanza kutoa ubora waliotarajia. Walihitaji ari hii kwenye timu kuelekea hatua inayofuata. Naamini Simba hawajaridhika na matokeo, wameridhika na performance ya timu yao. Kazi nzuri Juma Mgunda akiweza kumpa shavu Juma Mgunda ambaye pia anaonekana kufanya kazi nzuri kwa siku ya leo. Kiwango kizuri kwelikweli kimeonekana kwa wachezaji wa Simba. Chama akiweza kung'ara kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Big Bullet tarehe 10 pale, leo tarehe 18 Moses Phiri akiweza kung'ara kweli kweli. Tuambie unazitazama vipi klabu za Tanzania kwenye michuano hii hivi sasa? Tumebakiwa na Azam ambao tayari walikuwepo kwenye michuano hii, tumebakiwa na Wekundu wa Msimbazi, tumebakiwa na Dar es Salaam Africans. Tunaitazamaje timu tatu za Tanzania? KMKM, Geita Gold walikwisha tupwa nje ya michuano hii. Tuambie hapo, hakikisha pia umesubscribe, hakikisha pia unaendelea kutazama video zetu kwa habari za uhakika zaidi. Karibu sana popote pale ulipo.